Wakati tukielekea kusherehekea kuupokea mwaka 2026, sisi Watanzania tukumbuke kwamba nchi yetu inaitwa Tanzania, lakini tumekuwa Watanzania kwa sababu sisi ni binadamu, ni wanadamu, na katika ubinadamu yako maneno ya mafundisho ya dini zetu au dini yetu ya Kiislamu yanasema, alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu. Nitumie nafasi hii wanasih na kuwaomba Watanzania, mwaka 2025 kuna siku zaidi ya 300. Kwa siku hizo zote hatuwezi kuwa tuliupita wote bila kukwazana, bila kusuguana, bila kuingia kwenye rabsha moja ama nyingine, na hasa hata ile rabsha ya tarehe 29 na 30 ya mwezi wa 11. Na sikusudii hiyo tu, kwa yote yaliyotokea 2025, kila Mtanzania kwa imani yako ni kusihi, uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe Budha, uwe mtu ambaye mpagani na kadhalika, na kusihi kwamba tangaza msamaha. Na hapa ni mshukuru na kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye amesema wazi kwamba hatochoka kunyoosha mkono wa neema, mkono wa furaha, mkono wa msamaha, mkono wa maridhiano. Nitumie nafasi hii kumpongeza yeye, lakini waombe wa Tanzania tutumie msamaha katika kila jambo, na sisi tuna misami yetu mizuri, tunasema yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Wale waliopata matatizo wakafiwa na ndugu zao kwa namna yoyote, tuwaombee wale waliofariki, Mwenyezi Mungu awapokee waja wake. Lakini wale walioumia, wale waliopata majeraha katika mwaka mzima kwa jambo lolote, Mwenyezi Mungu awape shifaa, awape uponyaji. Lakini wale ambao waliopotelewa na mali zao, wakaharibikiwa na shughuli zao, mambo yakawavurugikia, basi Mwenyezi Mungu yeye ndio mfariji mkuu, awape badala. Lakini wako ambao waliohamasika kwa kufata mkumbo, wako ambao walioingia kwenye matatizo kwa bila kujua, na hata wale waliokusudia, Mwenyezi Mungu awaonyeshe haki waweze kuifata haki, na waonyeshe batil waweze kuiacha batil. Na sote kwa pamoja tutangaze kusameheana, kuvumiliana. Mfano, sisi Waislamu dini yetu imesifika na kupambika ikaitwa ni dini atasamuh, ni dini ya kusameheana, ni dini ya kuvumiliana, ni dini ya kudhaniana vizuri. Hata Bwana Mtume akasema dhannu bilmu'minina khaira. Ni wito wangu kwa Waislamu, ni wito wangu kwa wasio kwa Waislamu, kwa Watanzania kwa ujumla, wakati tunapokea mwaka mpya wa huu 2025, wakati tunauaga mwaka 2025, tuuage kwa kusameheana, kwa kuvumiliana, kwa kuweka malengo ambayo yataendelea kuwaleta Watanzania pamoja. Lakini wakati huo huo tunakwenda kuupokea mwaka 2026, tumwambie Mungu na tumuombe kwa unyenyekevu, kila mmoja kwa imani yake, yale yaliyotokea 2025 mazuri, Mungu atupe ziada yake. Lakini yale mabaya ambayo yalimkwaza mtu mmoja mmoja, yakazikwaza familia, yakaikwaza miji yetu, yakaikwaza wilaya zetu, yakakwaza mikoa yetu, yakakwaza nchi yetu na kuchafua taswira ya nchi yetu, Mwenyezi Mungu atujalie yasirejee tena katika maisha yetu. Mungu atuwezeshe tusiyashuhudie tena na hata vizazi vyetu visiyashuhudie tena. Namwomba Mwenyezi Mungu atukubalie haya wakati tukielekea kuupokea mwaka huo, lakini wakati tukiuanza mwaka 2026.